Atakwenda kutafuta kanzu, aliyekuwa hajatafuta kofia atakwenda kutafuta kofia, aliyekuwa hajatafuta viatu anakwenda kutafuta viatu, aliyekuwa maandalizi hajaandaa vizuri ataandaa vizuri kwa ajili ya kuipokea yaumu shak. Bimaana yaumu shak upo uwezekano wa mwezi kuonekana au kutoonekana, ndio maana ikaitwa yaumu shak. Lakini sasa utakapoonekana mwezi, utakapodiriki kuonekana mwezi, bimaana yeye ataivua sasa au atayavua yale ambayo ni matukufu aliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ataanza kuiangalia Idi ili apate kwenda kuiendea yale masuala machafu. Kwa maana atapiga kanzu yake pasi vizuri, atausafisha mwili wake vizuri. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa macho yangu mimi hulala, lakini moyo wangu haulali. Na Allah subhanahu wa ta'ala ansapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, anaona ajabu sana mimi kumuona mtu ni msafi wa maji, anatumia maji mazuri kujisafisha mwili wake, anatumia maji mazuri kujisafisha nguo zake, lakini ghaira tahirin bilqalbi, lakini si msafi wa moyo. Anaporudi kuswali Idi, anaandaa process, anafanya process kwa ajili ya kukutana na mtoto wa watu. Hili mabwana ni la kuliangalia sana. Asbabu ya sisi kuletwa hapa ni kuondoa munkar, kukataza yale mabaya na kuyafanya masala ambayo ni mema. Kwa maana hiyo, yule mwezi mtukufu wote wa Ramadhani ameshauacha nyuma kijana. Akishauacha nyuma, analoliangalia ni kutoka na binti wa watu ili kwa ajili ya kwenda kufanya machafu sehemu ambayo waliopanga kwenda kufanya machafu. Halafu huyu huyu anajiita yeye kuwa ni Muislamu, anajiita yeye kuwa ni khamsu salawat. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? La yaznu hina yaznu wa huwa mu'min, hazini mtu mwenye kuzini hali ya kuwa yeye ni muumini au akabaki na uumini. Bimaana wewe ukizini si muumini, kwa sababu jambo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza, utadiriki vipi wewe kuliendea wakati swala hili limekatazwa? Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea tena kusema, waajibtu, na naona ajabu tena, liman huwa ya'lam, kwa yule ambaye mwenye kujua, anna Allaha muttali'u alayhi, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ni mwenye kuchomoza juu yake. Kaifa yaasi, vipi anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe unajua katika moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala popote mimi ananiona. Sasa vipi unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ni kiumbe wa aina gani mpaka unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Yamewekwa masiku haya, lengo kabisa ni kufurahikia, sio kufanya maasi, ni kufurahikia kwa ajili ya kuwa kujifurahikia katika nafsi yetu pamoja na familia zetu. Lakini mtu aichukua siku hii ndio anakwenda kuifanyia maasi. Madha tastafidu, utapata faida gani? Faida gani utapata ndugu yangu katika imani? Ni takwa gani utaipata utakapofanya maasi? Ni kheri gani utaizipata utakapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu tubadilikeni, tuweni na msimamo ambao walikuwa nao wenzetu waliopita kabla yetu sisi. Daraba Allahu mathala kalimata tayyiba, Allah amepiga mfano wa maneno mazuri, kashajarati tayyiba, ni kama mfano wa mjiti mzuri. Asluha thabitun, mizizi yake mjiti huo iko imara sana. Wa faruuha fi samaa, na matawi yake yako mbinguni. Tuti ukulaha kulla hin, huleta mazao yake mjiti huu kila siku, biidhni rabbiha, kwa idhni ya Mola wake. Wayadhribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatafakkarun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano huu kwa watu ili wapate kukumbuka. Lakini maneno mazuri yaliokusudiwa hapa, mabarobaro huichukua kwenda kutongoza watoto wa watu. Mabarobaro huichukua aya hii, huenda ukatongoza watoto wa watu, wakenda wakafulania watoto wa watu. Lakini maneno mazuri yaliokusudiwa hapa ni maneno ya kidini. Wa daraba Allahu ma lam tara kaifa daraba Allahu masala kalimatan khabitha. Hamza istifham takriri ataajab wa tashwiq ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alam tara, hivyo huoni Muhammad, kaifa daraba Allahu masala kalimatan khabitha, ni kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa maneno mabaya. Kashajaratin khabitha, ni kama mfano wa mjiti mbaya.
Ijtusat min fawqi al-ard, mjiti huo umeota juu ya ardhi, wauona sasa hapa umeota, lakini ma laha min qarar, lakini mjiti huo hauna muda mrefu. Bimaana hata wewe utakapoutumia ulimi wako kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kheri, hata kama utafikiwa na mauti, utakuja kufikiwa na mauti wewe, utakufa, utakuwa kaburini, lakini bado uhai kutokana na maneno mazuri ambayo ulikuwa ukizungumza juu ya wenzako. Lakini pia vile vile utakapotumia akili yako kwa ajili ya kufanya ufuska katika maisha haya ya kidunia, dunia ambayo ni mtihani kwa yule mwenye kujua kwamba hii ni mtihani, basi hata ukifa bila shaka utaacha athari mbaya sana katika dunia hii. Kwa maana ndugu zangu katika imani, tusiyafurahikie masiku haya kwa ajili ya kufanya uovu, tuyafurahikie masiku haya kwa ajili ya kufanya wema. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kula la kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, na sehemu ambayo tutakafilika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mudhakkar kwa ajili ya kukumbuka. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa min qawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, sina budi kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili pamoja na kuzusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, mada ni ile ile. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo haya manne au siku hizi nne, lengo kabisa ni kufurahikia katika nyoyo zetu na sio kufanya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Suratu Saf, ya ayyuhallazina amanu kunu ansara Allah, enyi mlioamini kuweni kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, la kwanza ni kuona machafu, wewe ukayakemea machafu yale ili yasifanyike. Kwa nini tunahimizwa sisi kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siku miongoni mwa siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kupita, ilikuwa ni khilafa ya Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab siku moja alipita katika safari, miongoni mwa safari zake anatembea katika nchi ya Madina. Baada ya kupita Umar bin al-Khattab pamoja na Muaz, baada ya kupita pamoja na Abu Ubaida, baada ya kupita Rasulullah, baada ya kupita Umar bin al-Khattab, akawasikia wanawake watunga nashdi, wamtungia nashdi kijana mmoja anaitwa Nasr bin al-Hajjaj. Nasr bin al-Hajjaj ilikuwa ni kijana mzuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kipande cha uzuri Nasr bin al-Hajjaj. Umar bin al-Khattab awasikia wanawake wamsifu Nasr bin al-Hajjaj kutumia nashdi. Umar bin al-Khattab akamwambia Abu Ubaida, Abu Ubaida, wamjua Nasr bin al-Hajjaj? Abu Ubaida akasema naam ya Umar, Namjua mimi Nasr bin al-Hajjaj, mimi namjua. Akamwambia kanitie Nasr bin al-Hajjaj. Abu Ubaida akenda akamwita Nasr bin al-Hajjaj, akaleta mpaka kwa Amiri al-Mu'minin. Baada ya kumleta akamwambia Umar bin al-Khattab, amwambia Nasr bin al-Hajjaj, Nasr bin al-Hajjaj, waona wanawake wanafanya nini? Wasikia wanawake kitu wanachokifanya? Nasr bin al-Hajjaj akasema naam, nawasikia. Akamwambia wawasikia wafanya nini? Akasema nawasikia wananisomea nashdi mimi kwa ajili ya kunisifu kutokana na uzuri nilionao. Basi Umar bin al-Khattab akamchukua Nasr bin al-Hajjaj akaenda akanyoa kipara, zile nywele zote akazitoa akampiga para. Baada ya kumpiga kipara ikawa ni fashion sasa. Baada ya kumpiga kipara ikawa ule uzuri umezidi, hata kama amepigwa kipara lakini ule uzuri bado upo. Lakini Nasr bin al-Hajjaj amwambia Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab, mimi ninakosa gani mimi mpaka ikafika stage waninyoa kipara? Huu uzuri nilionao nimejiweka mimi, hii sura nimejiweka mimi au ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniweka? Umar bin al-Khattab amwambia Nasr bin al-Hajjaj, Nasr bin al-Hajjaj, mimi sio kama nimekunyoa hivi kwa ajili ya kuwa uondoke uzuri wako. Hapana, mimi nimekunyoa naogopa isije ikafanyika ufuska katika Madina tu Rasulillah. Tayari wanawake washafitinika kufitinika na wewe, bimaana mimi naiogopa fitna pasije pakatokea zinaa ikafanyika katika mji mtukufu kama huu Madina tu Rasulillah. Itabidi sasa kutokana baada ya kunyoa kipara na kile kipara ikawa ni fashion, kikamweka uzuri zaidi, Umar bin al-Khattab itabidi amuhamishe mji Nasr bin al-Hajjaj. Akamuhamisha mji, akaenda akamweka katika mji mwingine. Na baada ya kumweka katika mji mwingine akajilaumu sana Umar bin al-Khattab, akalia sana Umar bin al-Khattab. Abu Ubaida amwambia Umar bin al-Khattab, kitu gani kinachokuliza na Nasr bin al-Hajjaj kushamuhamisha? Akasema Abu Ubaida, nalia mimi na laiti kuwa sikufanya haraka hii au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakunipitisha katika njia hii, bimaana watu wangalikuja wakazini katika mji Madina tu Rasulillah. Ndio kitu ambacho nakililia na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunipitisha katika njia hii na nikalijua hilo. Ndugu zangu katika imani, je, sisi twalifanya suala hilo? Mtu yeye anapoitwa na msichana huona tayari apendwa na huenda hawezi akakataa kwa ajili ya kuondoa ule munkari. Yeye ndo anatumia nafasi ile, opportunity never come twice. Wenyewe anakuambia nafasi haiji mara mbili, nikiikosa hii haiji nyingine. Bimaana ile ile ndo anataka yeye kuitumia. Hajui kwamba akitakapofanya suala lile ni fitna, pengine ajua kwamba ni fitna au pengine hajui, lakini haitakikani suala lile alifanye. Kwa wenzetu walikuwa akiakemea masuala kama haya, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema kunu ansar Allah, hebu kuweni kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyin, kama alivyosema Isa mtoto wa Maryam kuambia wanafunzi wake 12. Wanafunzi hawa utapata katika Albidaya wa Nihaya mjeledi wa kwanza. Albidaya wa Nihaya mjeledi wa kwanza. Walipohudhuria wanafunzi wa Nabii wa Yesu, wa Nabii Isa, walipohudhuria katika nyumba ya Nabii Isa, baada ya kualika na wakaitikia wito ule, akaenda akawaandalia chakula, baadaye akawanawisha wanafunzi wake, baada ya kushawanawisha akawalisha. Miongoni mwa wanafunzi wake wakasema, watulisha sisi baada ya sisi tukulishe wewe mwalimu? Akasema hapana, mimi natakiwa mimi niwahudumikie nyinyi kama alivyokuwa akiwahudumikia Rasulullah. Subhanallah. Kama alivyokuwa akiwahudumikia yule ambaye atakayekuja kabla yangu mimi. Bimaana Qur'an tunapata jawabu kwamba ni historia. Iko Qur'an ni historia, bimaana ya mambo yalifanyika kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuja kuyaunganisha baada ya kupita mtume wake au baada ya kuja mtume wake. Akasemaje Nabii Isa kuambia wanafunzi wake, kunu ansar Allah, hebu kuweni kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyina man ansari ila Allah, ni nani alipoambia wanafunzi wake ni nani atakayemnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Qala alhawariyuna, wakasema wanafunzi, nahnu ansarullah, sisi tutamnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faamana taifatu min bani Israila wa kafara taifa, kikaamini kikundi miongoni mwa Bani Israila na kikakufuru kikundi chengine miongoni mwa hawa wana wa Israeli. Faayadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu dhahirin, na tukatia nguvu sisi kwa wale ambao walioamini juu ya maadui zao, fa asbahu dhahirin, wakapambaukiwa wao ni wenye kushinda. Bimaana hata sisi tutakapoona munkar na tukaukemea munkar na tukauchukia sisi munkar, bimaana tutayapata masala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta kwa ajili ya sisi tuyapate. Na miongoni mwa suala kubwa ambalo sisi sasa hivi tunalilegezea waumini ni pepo. Ndugu zangu katika imani, kitu gani kinachotufanya sisi mpaka tunaidharau pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tunaikimbia neema hii sisi? Kwa nini tunafanya yale masala ambayo sisi tumekatazwa? Na kwa nini tunafanya masala sisi ambayo masuala ambayo sisi tumekatazwa ndio tunayafanya, lakini masala ambayo tumeamrishwa hatuyafanyi? Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea.